Zungumzia Simba hapo. Una watu wanaweka kama utani hivi kwamba kocha uko Brazili, timu iko Uturuki, wachezaji wako Dar es Salaam, jezi ziko Mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo mambo yanakuwa mengi. Kwenye reality mazingira kama haya, kama timu sio yote kambini, kuna chochote cha kuiathiri?
Sidhani kwa kiasi gani inaweza ikaathiri. Nafikiri kinachopaswa kufanyika ni kupiga hesabu vizuri, kwa maana ya uwiano. Namba ya wachezaji waliokuwa kambini ni ndogo kuliko ya wale ambao hawajajiunga na timu, ama ni kubwa? Sasa kama ni kubwa, jibu nalo tayari kwa asilimia kubwa, vile ambavyo kocha ama program ya mwalimu inataka kuinject kwa wachezaji itakuwa vimefika kwa asilimia kubwa. Hawa wanaokuja wanakuja kukopi, yani hawakutakuwa na kazi kubwa ya kuanza moja. Alafu at the end of the day ni professional players, so beginners, ni watu ambao utakuja bwana, jinsi ya kucontrol mpira ni hivi, lakini ni namna ambavyo program zimeandaliwa. Kuhusu kuondoka kwa mwalimu, mwalimu anaweza akawa hayupo. Watu wanasahau tuko katika ulimwengu wa teknoloji, ulimwengu ambao unaweza ukaiandaa program yako ya msimu ujao mapema kabisa hata kabla msimu uliokuwepo hujaisha. Kwa hivyo inawezekana program ipo, kinachotokea sasa hivi ni kuifanyia kazi ile program kwa maelekezo yake yanafanyika hayo. Kuna wakati makocha wanasimamishwa, lakini anayesimama katika bench pale kukiongoza kikosi kwenye mechi anakuwa kocha msaidizi, hata kocha magolikipa, lakini maelekezo tena ya simu yanafanyika. Kwa hivyo tusicomplicate sana kuhusiana na haya. Hawa wachezaji ambao wako nje ni wachache kuliko wale ambao wako kambini kule Uturuki.
Matumaini ni makubwa sana kwa mashabiki wa kikosi cha Simba ukizingatia na usajili ambao wameufanya, maingizo ya wachezaji kutoka maeneo mbalimbali, hususan wale ambao wanakuja na profile kubwa kama ma MVP. Kipi ambacho pengine wanapaswa kuweka kama gap kwenye nafsi zao kuelekea kwanza kwa msimu?
Shabiki usimpangie kabisa kuweka akiba. Shabiki hana mipango hiyo. Na kuhusu matumaini, matumaini ndio inaweza ikawa ni kitu kipekee ambacho kimebaki kwa mashabiki wa Simba, kwa sababu hawakufanya vizuri misimu iliyopita. Kwa na matumaini pia akiondoka, na maana hakuna kitu tena, hii timu ife, sio? Kwa hiyo hichi ndio kitu pekee ambacho kinawaunganisha mashabiki wa Simba na timu yao kwa sasa, kwamba wanaamini, wanatumai zama zile zitarudi, wanaona usajili, mwenendo wa mipangilio ya kuelekea msimu ujao, wanaamini. Kwa hivyo inaanza katika imani kwamba tunaamini kwamba tunakwenda kukonka hii ligi kuu pamoja na michuano mingine barani Afrika. Kwa hivyo wako katika sehemu ambayo hawapaswi kupoteza imani, ila imani wakati nyingine ikizidi inakuwa ni mtihani pale ambapo haya yanayotokea hatuyajui, yakitokea ndivyo sivyo, unayapokeaje? Na maana utakuja kuvunjika imani na unaweza yakakutoka maneno ama ukafanya vitu ambavyo sio sawa. Nafikiri kwa mtu mwenye akili zake anafahamu, shabiki ambaye ameshabikia soka kwa miaka mingi anaelewa, inawezekana ukapata au ukakosa. Unawezekana ukafanya vizuri ama ukafeli, si umeelewa? Ndivyo ambavyo usajili unavyokuwa, unaweza ukafanikiwa ama usifanikiwe. Kwa hiyo ni kama kamari, isipokuwa kisiwe kivuli cha kujifichia. Ambacho kinapaswa kufanyika ni jitihada, mipango madhubuti ya kwenda kushindana. Yaani hiyo ifanyike. Ikitokea umefeli, umezidiwa na yule aliyofanya zaidi ya kile ulichokifanya.
Lakini matumaini ya kufanya vizuri kwa kulinganisha na usajili.
Yanaonekana ni makubwa, unaona namna ambavyo wamesajili na aina ya wachezaji ambao wamewasajili. Of course ni wachezaji ambao wamefanya vizuri kwa walipotoka. Sasa wewe utaipokeaje kwa maana ya comparison, kucompare pengine ubora wa ligi aliyetoka mchezaji ukaicompare na Tanzania, nafasi yake, uwezo wa wachezaji wengine katika kikosi alichotoka kuja kupambana kwenye kikosi cha Simba, na namna ambavyo Robertinho pengine anaipicture timu ya Simba ikiwa uwanjani.
Taswira yako kwenye kikosi cha Azam FC ni timu ambayo haijapata chochote kwenye msimu ulioisha, isipokuwa haijaondoa wachezaji wengi na imeleta maingizo machache kulingana na nafasi zilizopo, tukiamini kwamba sasa wametengeneza timu kulingana na mahitaji yake. Unaitathmini vipi Azam ya msimu ujao?
Kwanza huwa sina mategemeo ama matarajio makubwa sana na Azam, huo ndo uhalisia, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukijidanganya. Na pengine mimi siku zote nasema inawezekana ndani wanakuwa na uhalisia, wana picha, ambayo sisi huku nje hatuna. Kwa hivyo vile vitu tunavyoviona nje vinatudanganya na kujiaminisha kwamba bwana, msimu huu msimu wa Azam, kwa namna ambavyo wamefanya usajili. Nafikiri bado ni timu ambayo imeamua kuwa nyuma ya Simba na Yanga. Imeamua.
Yenyewe wamejiamulia.
Wameamua kuwa nyuma ya Simba na Yanga. Licha ya kuwa ukizungumza na viongozi wa Azam FC wanakuambia kuna mambo mengi sana mnayajua ama hamuyajui ambayo yanasababisha Azam FC kuwa hapa.
Sasa
Kwa hiyo ni jambo mtambuka, ni somo ambalo linahitajika pengine kujadiliwa na taifa zima na kuwasaidia Azam FC. Bwana, mnakwama wapi? Hebu semeni kuna moja, mbili, tatu ili sisi tuelewe mnachokipitia.
maanake wenyewe wanazijua sababu na wameshindwa kuzitatua.
Wameshindwa kuzitatua ama wameona fresh tu, sisi tuendelee kushiriki. Sasa kwa wanatuchanganya, ni washindani ama ni washiriki? Unafanya usajili kufurahisha watu ama kwa maslahi yako? Kwa hivyo hayo ndio maswali. Ukiyajibu hayo, nafikiri wanaweza wakafika, kwa sababu tutarudi kule. Mimi nachoka kuizungumzia Azam FC, sijui miundombinu, watu wanasema sijui pesa, sijui kila kitu wako vizuri, wana mabasi mpaka mabango ya uwanjani ya umeme. Unajua unaweza ukazungumza vitu vingi sana, lakini nafikiri kweli wanaweza wakawa nao wao. Yes, ila wanachotuonyesha uwanjani, mwaka unaingia mwaka unatoka, bado hakiendani na Azam FC.
Ushindani wa msimu ujao kwenye ligi kiujumla, hususan katika kipindi ambapo unaona kila timu ikitengeneza maingizo yake mapya na maandalizi kuelekea kwanza kwa msimu.
To be honest, ni nategemea ushindani mkubwa, sababu ligi iliyoisha tu ilikuwa na ushindani. Achana na watu ambao wanasema ligi ina ushindani, lakini kwa watu ambao tumefuatilia hususan tangu udhamini, lakini pia uwekezaji mkubwa uliofanyika na Azam TV kuanza kuonyeshwa kwa ligi kuu, ukipiga tu hesabu pengine kuanzia 2014 hapo mpaka kufikia sasa hivi, kama utakuwa hauoni mabadiliko na ukuaji wa ligi kuu utakuwa mchawi. Huo sio ukweli kabisa. Ligi imekuwa ni ngumu, ligi imekuwa ina mvuto, ligi imekuwa na ushindani, ligi ni inaonekana kabisa ina ushawishi.
Ushawishi
Hata makampuni sasa hivi wanapigana vikumbo kwenda kudhamini, kuanzia vilabu na hata wachezaji wenyewe. Ukiangalia hata brand za wachezaji zimekuwa sasa hivi, wachezaji wanapata deals, umeelewa, na makampuni mbalimbali. Kwa hiyo ukiangalia ni ligi ambayo bado mimi naamini nakwenda kuleta ushindani mkubwa, na nategemea pia iwe tofauti na msimu uliopita. Yaani tulipoishia msimu uliopita basi tunakwenda mbali zaidi. Ndicho ambacho nakitarajia. Namna ambavyo timu zinafanya usajili, na unaona hizi timu nyingine za chini hizi kama zimeona hii fujo ya usajili, ngoja tuache wamalize hawa Simba na Yanga huko juu na Azam kwa sababu wana mapesa, na sisi tufanye usajili wetu ama tutangaze baada yao.
ile maingizo ya timu nyingine mpya ama timu ambazo zile zilikuwa nafasi ya chini kwenye msimu uliopita na kubahatika kusalia, unaona kuna timu pengine inaweza kuonyesha ushindani kwenye msimu.
Nikikwambia hivyo nitakuwa mtabiri, ni uongo. Story ni ile ile. Umeingia katika ligi kuu kwa malengo gani? Kirudi nyuma zaidi huko kuna kuwaga na malengo ambayo hayana uhalisia. Walishakuja Singida United kabla haijawa Big Stars, hapa wakasema wanakuja kuchukua ubingwa, kufanya usajili wa wachezaji wa kigeni na nini. Sasa unaishi katika malengo ambayo hayana uhalisia. Ili ufanikiwe katika ligi yoyote, either uliteleza kidogo ukacheza playoff kabaki, ama kutoka championship, lazima uwe na malengo. Unasikia kuna timu imeacha wachezaji 27. 27 wameachwa, lakini baadaye wamepigwa rungu, wamefungiwa kusajili. Kwa hiyo urudi kwa wale wachezaji. Bwana tusamee. Sio haya malengo, ukishaweka malengo alafu una mahitaji gani? Uwe na mahitaji pia yenye uhalisia. Ni element ambazo zinafanya kazi pamoja. Sasa nitakuwa mnafiki kama nitakwambia bwana timu hii, maana hivi vyote vitu vyote wamekamilika. Hawasajili kwa miemko, tayari wameshapanga target zao za msimu huu kama ni kusalia ligi kuu na vitu vingine vingi. Kwa hivyo ni yale yale tu. Atakayejipanga vizuri ndiye ambaye atabaki, na yoyote yule anaweza akarudi ama hata akashuka kwenda Championship.
Shukrani sana.
Bwana, asante.
Naam, ndivyo ambavyo tunahitimisha kuzungumza na Ahmed Abdallah, the top scorer of all time, ama mfungaji bora wa muda wote. Kubwa zaidi tukitazama hususan namna ambavyo stori za kuelekea kuanza kwa msimu mpya mwaka 2023 2024 ambao tunasubiri kwa hamu kwelikweli, unaotarajia kuanza Agasti mwaka huu 2023. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jafet Mipango. Asalamu alaykum.